Miezi kadhaa iliyopita, sehemu mbalimbali nchini kulikuwa na mgao wa maji ambapo serikali ilifanya mkakati mbalimbali kuhakikisha maji yanapatikana. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia Wizara ya Maji chini ya Bonde la Wami Ruvu imeanza kuchimba mabwawa kwa ajili ya kuhifadhi maji kipindi cha mvua na yatatumika baadaye kipindi cha ukame. Akizungumza mjini Morogoro, naibu katibu mkuu Wizara ya Maji Nadhifa Kimikimba amesema kwamba hadi sasa uchimbaji wa bwawa la Kidunda umekwisha kamilika. Kwa upande wake, mkurugenzi wa bonde la Wami Ruvu Elibariki Mmasi ameeleza namna watakavyotekeleza mpango huo, huku akitoa rai kwa wananchi wanaofanya shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo kando ya mito kuacha mara moja. Naitwa Mikandaba.
Nianze na hilo la kuvuna maji ya mvua ili tuyatumie wakati wa ukame. Huo ndio mkakati mkubwa ambao serikali tunao. Na tukianza na hili bwawa nini, hili bonde la Wami Ruvu, mliona ile Novemba tulipata changamoto sana. Mvua ilikuwa imechelewa kunyesha, matokeo yake maji yanayotiririka kwenye mto Ruvu yakawa kidogo. Na kuna swali limeulizwa hapa la mgao, ndio pale tulipoanza kuona mgao kwa Dar es Salaam. Kwa sababu maji yanayotiririka na kwa sababu tunachukua moja kwa moja, hatujaweka storage, yani hatujaweka mahali pa kuyakinga. Kwa hiyo kadiri yanapokuja ndo tunavyoyachukua, yanaingia kwenye mifumo ya kutibu na kusambaza. Kwa sasa hiyo peke yake sio kwamba mipango hatuna, tunayo, lakini sasa hii imetuonyesha kwamba kumbe tunatakiwa tukimbie badala ya kwenda polepole. Kwa bahati nzuri mpango wa kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa la Kidunda tumeshaukamilisha kabisa. Kwa hiyo hauna tatizo. Kilichobaki ni utekelezaji, na tukishakuwa na bwawa la Kidunda kazi yake itakuwa ni hiyo sasa, kwamba inaponyesha mvua yale maji baada ya kutiririka moja kwa moja kwenda baharini yatazuiwa kwenye hilo bwawa, alafu yanayobaki ndio yaendelee, kwa sababu pia kwenye mfumo wa mazingira lazima kuna maji lazima yaendelee kutiririka. Kuna 20% kwenye kile kiwango cha maji kinachotiririka kwenye mto wowote, 20% ya kiwango kile inatakiwa ibaki kwenye ile mifumo ya rasilimali za maji. Kwa hiyo hilo tunaendelea nao, lakini na maeneo mengine na kwenyewe tunaendelea na mipango hiyo hiyo kuhakikisha kwamba mabwawa yale ambayo tulishaweka mipango, serikali iendelee kutafuta fedha ili tuyatekeleze. Yaani huo ni mkakati mkubwa kabisa ambao tunao. Kwa hiyo tuna imani ndani ya miaka hii mitano kuna vitu mtaviona vinavyohusiana na kuhakikisha kwamba maji ya mvua hayapotei.
Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Mmasi, ndio mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Mpango mkakati huu ambao unaendelea leo na unatarajia kukamilika mapema iwezekanavyo, ni kwamba utatusaidia sisi watekelezaji wa usimamizi wa rasilimali za maji, hasa kwenye vyanzo na kwenye mito maji inakopita. Sasa tukiwa na mkakati wa namna hii na mpango huu, hata kwenye ugawaji na matumizi ya maji kwenye maeneo yetu utakuwa ni rahisi. Pia kwa sababu umeunganisha sekta mbalimbali, kuna sekta za ardhi na sekta mbalimbali ambazo zote hizi zinahitaji maji. Sasa ili kuwa na mgawanyo sahihi na pia uwekezaji kwenye maeneo yaliyoko sahihi, hatutakuwa na changamoto tena ya kuwa na usumbufu wa shughuli zinazohusu mahitaji ya maji, hasa kwenye maeneo ya viwanda, ukuaji wa uchumi. Mnafahamu kabisa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu yuko kwenye mikoa ya kimkakati ambayo ni mikoa ya kiuchumi. Kwa hiyo kuwa na mpango huu utatusaidia sisi kuwa na uhakika kwamba uwekezaji wa sekta mbalimbali unakuwa na tija na uhakika wa uendelevu na malengo ya Tanzania yetu. Kwa hiyo kwa dhamira ya wizara na serikali kwa ujumla, tunaamini kabisa kwamba baada ya mpango huu kukamilika, basi shughuli nyingi zitakuwa zenye uhakika. Okay. Labda mbali na hivyo, sasa hivi ni kipindi cha mvua, wananchi wanaingia kwenye kilimo. Kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tunawapa tahadhari kwamba hifadhi ya mito iachwe. Wewe lima, acha eneo la hifadhi ya mto. Leo hii tunaona maji ni machafu kabisa na yamefika hali kwamba hata wa mamlaka za maji zinavyotibu haya maji inakuwa inaingia gharama kubwa, lakini gharama hizi ni kutokana na maji yanakopita, aidha kwenye mito, aidha kwenye chemchemu na maeneo mbalimbali ambayo shughuli za kibinadamu zimekuwa kubwa.
Tunatoa rai kwamba acha hifadhi kwenye chanzo chetu cha maji. Kutakuwepo na mkakati madhubuti tutakaopita kila shamba, kila mto lililoko ndani ya hifadhi ya mto, tutafyeka kama patalazimika, tutakata zao lako kama italazimika. Acha mto nafasi yake, acha ule uoto asili uendelee kuwepo ili kupunguza madhara ya mchanga unaoendelea kujaa kwenye mito yetu. Kuna mto Dumila, nafikiri kwenye tarehe 7 mpaka tarehe 8 palishindwa kupitika. Changamoto hii ni mchanga na hii.